Aise, hatimaye mechi nyingine ya Ligi Kuu Tanzania Bara imechezwa leo. Simba wamefunga Mtibwa pale pale kwao uwanja wa Manungu mabao 4-2. Na hiyo ni mwendelezo tu wa kile walichokifanya katika msimu uliomalizika, ambapo katika mechi mbili dhidi ya Mtibwa kwenye uwanja wa Mkapa Simba walishinda bao 5-0. Pale Manungu Simba walishinda 3-0. Kwa msimu uliopita Simba waliifunga Mtibwa mabao 8-0. Hivyo Mtibwa katika mabao 45 walioruhusu katika msimu uliomalizika wa Ligi Kuu Tanzania Bara, maana yake mabao 8 kati ya 45 walifungwa na Simba, ikiwa ni takriban asilimia 18. Na leo Simba wakaendeleza ubabe tena kwa kushinda mabao 4-2. Yote 9 10 ni juu ya mwenendo wa ligi sasa. Mpaka sasa zimeshachezwa mechi takriban 6. Yes. Ishachezwa mechi ya Azam dhidi ya Kitayose ambayo ilivunjika katika dakika 12 kutokana na kanuni. Haikuvunjika eneo, ilimalizwa na mwamuzi wakati Azam ikiwa imeshinda mabao 4-0. Lakini mechi nyingine kuna JKT walifunga Namungo kwao uwanja wa Majaliwa kule wilayani Ruangwa mkoani Lindi bao 1-0. Bao lilifungwa na Martin Kigi. Lakini pia Mashujaa, timu mpya katika Ligi Kuu Tanzania Bara msimu huu, wakaifunga Kagera Sugar kwenye uwanja wao nyumbani, kwa maana nyumbani kwa Mashujaa kwenye uwanja wa Lake Tanganyika kule mkoani Kigoma mabao 2-0. Lakini pia Ihefu wakafungwa kwao Ubaruku kule wilayani Mbarali mkoani Mbeya na Geita Gold wakafungwa bao 1-0, likiwa ndio bao la kwanza katika msimu huu wa Ligi Kuu Tanzania Bara lilifungwa na Elias Maguri katika mechi hiyo wa Geita Gold. Lakini pia katika mechi nyingine Dodoma Jiji walishinda nyumbani kwao Dodoma pale kwenye uwanja wa Jamhuri dhidi ya Coastal Union walishinda mabao 2-1. Ukijumlisha yote mabao hayo pamoja na ya leo ambapo Simba wameshinda 4-2 dhidi ya Mtibwa, maana yake kwa ujumla utakuta yameshafungwa mabao 17 katika mechi 6. Bado kuna mechi mbili hazijachezwa zinazohusisha Yanga na Singida Big Stars ambazo zinashiriki michuano ya kimataifa, na hivyo bado mechi zao hazijacheza, kwa maana kwamba Yanga inaenda kushiriki hatua za awali za Ligi ya Mabingwa barani Afrika dhidi ya Asas ya Djibouti, wakati Singida Big Stars inajiandaa iko imeshindwa kucheza katika ratiba, imeshindwa kucheza mechi yake ya mwanzo ya Ligi Kuu Tanzania Bara kwa sababu ya mechi inayowakabili ya kombe la shirikisho. Lakini mabao 17 yanaashiria nini? Yanaashiria kwamba msimu huu kama kasi itaendelea hivi hivi, maana yake tutarajie tena kuona mabao mengi zaidi ya kifungo. Yes. Inakumbukwa msimu uliomalizika mechi za raundi ya kwanza zote kwa ujumla zilizalisha mabao 20 baada ya mechi zote 8 kuchezwa. Lakini msimu huu tayari mechi 6 tu zimechezwa, mabao 17. Maana yake mechi zinazohusisha Yanga na Singida ambazo zenyewe hazijacheza mechi zao, zikija kucheza kama zitafikisha walau mabao 4 tu, basi maana yake itavuka idadi ya mabao yaliyofungwa katika raundi ya kwanza msimu uliomalizika. Au wakifunga matatu basi itatimiza mabao 20. Itakuwa vipi? Ni swala la kusubiri. Lakini ni kwamba msimu uliomalizika mabao kwa ujumla katika Ligi Kuu Tanzania Bara yalifungwa mabao 561. Mabao 561 katika mechi 240, ukigawanya tunapata kitu tunaita GPM, goals per match, wastani ulikuwa ni 2.33, ambacho ni kiwango cha juu mno cha wastani wa mabao kwa mechi katika msimu uliomalizika kulinganisha na misimu miwili ya nyuma yake. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu msimu wa 2021-22 mabao kwa ujumla yalifungwa 471 katika mechi 240 kama za msimu uliopita. Kwa sababu nako ligi ilikuwa na timu 16, mechi kila timu ilicheza mechi 30 30. Mabao 471 kwa mechi 240, maana yake GPM, yani mabao kwa kila mechi kwa wastani ilikuwa ni 1.96. Lakini msimu wa nyuma yake tena, kwa maana msimu wa 2020, msimu wa 2021 kwa ujumla alifungwa mabao 610. Lakini katika msimu huo timu kwa ujumla zilikuwa 18, mechi zilikuwa 34 34. Kwa hiyo mechi zote kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara msimu wa 2020-2021 zilikuwa mechi 306. Ukichukua idadi ya mabao 610 ukigawanya kwa mechi 306 utajikuta GPM, yani mabao kwa kila mechi wastani yalikuwa ni 1.99.
Ndugu mtazamaji wa Data Sports, usishangae ninaposema mabao kwa nukta. Simaanishi kwamba mabao yanaweza kawa katika nukta au sehemu na desimali, isipokuwa yenyewe ni kiashiria tu cha wastani kuonyesha kipimio cha kwamba mabao yanafungwa kwa kiasi gani. Ni kwa maana hiyo tu, wala sio kitu kingine. Sasa msimu wa 2020-21 ni 1.99. Msimu wa 2021-22 ni 1.96, yani ni pungufu ya msimu wa 2020-21. Lakini msimu uliomalizika wa 2022-23 mabao kwa ujumla yalikuwa ndo hiyo GPM 2.33. Ni kiwango cha juu mno kulinganisha na misimu miwili nyuma yake. Na sasa msimu huu ndo tayari zimeanza timu zimeanza kupachika mabao kwa kiasi hiki ninachokisema. Mabao 17 katika mechi 6 ukigawanya ni around 3. Yes, kwa sababu 17 gawanya kwa 6 utajikuta ni 2 nukta zinazokaribia 3. Kwa hiyo ni kiwango cha juu cha upachikaji mabao ambacho kama kitaendelea kuendelea kwa mtindo huu, kama safu za ushambuliaji za timu tofauti tofauti zitakuwa zinafunga walau kwa kasi hizi zilizoanza nazo, maana yake tutashuhudia mabao mengi pengine kuliko msimu uliopita. Ni swala la kusubiri. Itakuwa vipi? Ni swala la kusubiri. Na je, kwa wafungaji mpaka sasa aliyepachika mabao mengi ni pamoja na Mateo Anthony ambaye amepachika mabao mawili peke yake leo dhidi ya Simba. Wengine katika kila mechi wamefunga mabao moja moja, kwa sababu hata kule Kigoma Mashujaa mabao yalifungwa moja moja, yani kwa maana wafungaji. Mashujaa walishinda 2-0 dhidi ya Kagera Sugar, lakini wafungaji walikuwa tofauti kwa sababu hata bao la pili lilifungwa na Othmani Dunia ambaye aliingia kipindi cha pili. Bao la kwanza hakufunga yeye. Kule Dodoma wafungaji walikuwa tofauti, kulikuwa na Rising Hafiz na wengine. Lakini pia katika mechi ya Geita na IF ndio hiyo 1-0 amefunga Elias Maguri. Kule Ruangwa ndio huyo Martin Kigi amefunga bao moja. Oh, hapana, aliyefunga mabao mengi zaidi mpaka sasa ni Faisal Salum Feitoto katika mechi ya Azam dhidi ya Kitayose FC. Azam akishinda mabao 4, mabao matatu amefunga Faisal Salum Feitoto. Lingine moja limefungwa na Prince Mpumelelo Dube. Kwa hiyo katika chati ya wafungaji mabao mpaka sasa, wakati ambapo tukijua Yanga hawajacheza bado katika mechi yao na Singida Big Stars hawajacheza pamoja na timu nyingine mbili kukamilisha mechi 8, Faisal Salum Feitoto ndiye anaongoza mabao matatu akifuatiwa na Mateo Anthony aliyefunga Simba mabao yote mawili katika mechi ya leo kwenye uwanja wa Manungu kule Morogoro. Itakuwa vipi? Narudia tena, ni swala la kusubiri. Je, kina Kramo Onana, kina Kramo Onana, Baleke, John Bocco, Saido Ntibazonkiza wa Simba, lakini Yanga pale kina Hafiz Wonta Konkon pindi atakapopata nafasi ya kucheza na wenzake kule Singida Big Stars kina Kagere na kina Bruno Gomez na kina Fans Kazadi Kasendu watakapocheza, lakini pia katika timu nyinginezo kama KMC itakuwa vipi? Wataendeleza makali na kuhakikisha kwamba safu za ushambuliaji zinapachika mabao mengi zaidi kuliko msimu uliopita. Maana siku zote katika mpira wa miguu mabao ndio ladha yenyewe, ndio burudani yenyewe. Kama leo ambapo mashabiki waliburudika kwenye uwanja wa Manungu kutokana na mabao 6 kupatikana katika mechi moja. Ni swala la kusubiri, maana ni mapema sana kubashiri. Shukrani jazila.